Mwenyekiti wa kamati ya Malkia wa Nguvu 2025 Lilian Masuka, karibu sana kwenye XXL.
A period.
Asante sana.
Yeah. Aya, na mwenyekiti ndo nakuja Gea. Usiniangalie hivyo bana.
Yeah.
Mwenyekiti, basi mtambulishe.
Yeah, welcome to XXL. How are you feeling today?
Oh, thank you. Me, I'm good. You?
I'm okay.
Wewe!
How has Malkia wa Nguvu been? You know, the experience in Arusha.
It's fine. It's very fine.
How did it go down? What happened?
Bwana imuongee Kiswahili.
Kuchoshe.
Asinichoshe tusichoshane.
Ndio.
Kwani nimekupeleka shule?
Auntie Dede aka Gea Habibu.
Ongelesha Kiingereza umenilipia ada.
Asante.
Niache huko.
Oya, recap ya Malkia wa Nguvu 2025. Wakati safari ya Malkia wa Nguvu inaanza, mlikuja kwenye XXL. Nakumbuka Lili ulikuja tukazungumza na nini na nini kwa issues za colors, mkoa wa kwanza mpaka Arusha ikawa ndo imefunga mzunguko wa Malkia wa Nguvu kwa mwaka huu hapa.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani cha tofauti umekiona personally kabla hujaja kwenye sasa, unajua ilivyokuwa ikawa personally, kitu gani umekiona cha tofauti mwaka huu?
Mwaka huu mwamko umezidi kuwa mkubwa sana kwa sababu nafikiri awareness ya mwaka jana kwa mwaka huu kila mtu alikuwa is looking forward kutuona sisi, lakini kila mtu nafikiri kwa mwaka huu pia tumepata nomination nyingi sana comparing to last year, lakini pia kupokewa kwa ukubwa sana na uongozi wa kila mkoa tunaoenda.
Yeah.
Kila ambao tunasema ni serikali ya mkoa, kila mtu anajaribu kutufanya tuwe welcome, lakini kupata nisemaje, wider pool ya wale mamalkia, kwa sababu watu wameshajua. Unajua sometimes watu walikuwa na notions zao kichwani, lakini kumbe wanagundua kwamba ni kitu fulani hivi kinakuja kubadilisha
Okay.
taswira. So kwa mwaka huu sana sana pia, lakini kwenye entertainment side tumekuwa tukibadilisha badilisha, na kuna mtu kama Jose Mara for this year amepanda kwenye majukwaa ya Malkia wa Nguvu kama entertainer, kama an artist. Kwa hiyo tumeweza kuona ukubwa wake na picha ya tofauti kabisa from the other side.
Nice.
Lakini pia ukiangalia kwa mwaka huu Maarifa na Tuyajenge from the opening ya Dar es Salaam tulifanikiwa kufanya na nyie hapa XXL is something that we were not hatukufanya for last year.
Yeah. Sure.
Lakini pia kumuongeza mtu kama Harris Kapiga ambaye tunagundua kwamba as much as tunawapa watu maarifa, lakini mwisho wa siku sometimes you need to kuongelea maisha ya kawaida kabisa, kuwafundisha watu kuhusu labda mabadiliko. Tunapitia mabadiliko mengi sana kwenye maisha, lakini how do you deal with that? Either kwenye biashara, katika personal level, kwenye marafiki, kwenye ukuaji na vitu kama hivyo. Yes.
Mara hii pia ni mara ya kwanza ambayo Malkia wa Nguvu inaenda China. Naomba tupige makofi kwa hiyo. It's a very big step. Hii ilikujaje na plan yake ikoje? Na of course yani ni mafanikio makubwa. So imekuwaje mpaka tukafika level kubwa kama hii?
Yes, kwa mnajua kwamba Malkia wa Nguvu it has been here for 9 years, na kwa hii miaka 9 tumekuwa tukiobserve vitu vingi. Kila mwaka tunapofanya tuzo, and especially nitaongelea for this last 2 years, tumekuwa tukiobserve vitu vingi sana. Tulikuwa tunafanya Dar es Salaam, lakini unavyoenda mikoani unagundua more things. So tulikuwa tunakutana na wanawake ambao wanafanya biashara kubwa, nzuri, bora kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo sisi tulianza kugundua vina gap, ambavyo tunahisi tunavyoendelea kwa push wanawake kwamba fungukeni, nendeni duniani. Because when we are telling women kwamba nendeni duniani, we want them kwamba bidhaa yako unayoitengeneza hapa Tanzania, hapo Mwanza, mtu atakayenunua yuko South Africa asifeel kwamba there is a difference. Labda in terms the look and feel, naongelea packaging yake, branding, au mtu unajua sasa hivi nchi imefunguka sana, tunapokea watu wa nje wengi sana. Uko na hoteli yako, mtu vitu atakavyovitumia pale hotelini asione kuna tofauti yoyote na kwamba labda ameenda wapi, labda ameenda let's say hata hapo Kenya tu. So we wanted to, these are the gaps ambazo tulikuwa tumeziona kwamba watu wanafanya vitu vizuri sana, vikubwa sana, lakini vina miss very small touches. So lazima la technology. Unatumiaje teknolojia labda kwenye kiwanda chako cha processing?
Unajua kama tumezunguka kwenye mikoa labda kama Mbeya kule, watu sana wanalima mahindi ambapo wanatengeneza unga, lakini tumeona teknolojia wenzetu, unga hauhitaji uweze kuwa na wale wamama wanaopepeta mahindi, utoke hapo akatoe mawe kwenye mahindi, akatoe hapo akayamwagie maji, like una chain ya so many people. Kwa hiyo tunataka kwamba hawa wanawake wanaofanya hizi hizi biashara za nafaka nao tuwapeleke wakajifunze teknolojia mpya, kwamba walete mashine ambazo you'll just use, let's say, just one person au watu wawili maximum, ambaye atayaruhusu mahindi kuingia kwenye mashine, then yakapita kwenye hizo processes zenyewe, na atakaye kuja kumalizia upande wa branding.
Okay.
So the reason why we decided to go to China, as we are teaching people waongeze ubora kwenye biashara zao, twende kule tukajifunze wenzetu wanafanya nini, tuvichukue vile tuvilete hapa na kuviboresha. Itakuwa ni rahisi sana kwenda kwenye global standards.
Okay.
Yeah.
Tunajua wenzetu wanawake wengi wanamiliki mashule, lakini kwa nini watoto labda wa Kichina kwenye hizi ile shule wanasoma vitu gani ambapo mtoto labda ni mdogo anaanza kuwa ana engineer vitu vidogo vidogo? So we want tukiwapeleka hawa watu, hata wanaomiliki mahospitali wenzetu, tunaambia sasa hivi washaondoka kwenye operation zile za kutobolewa, unaekewa tu kakidude. So we want hii nafasi kwenye hivi vitu tulivyoviona watu wanavifanya, wanavimiliki, especially wanawake, wakaongeze ujuzi. Ndio maana tunaenda China.
Okay.
Yes.
Mi kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwanza natamani uniambie kwanza upi ni mkoa ambao mamalkia wake wameongoza kwa kudrip zaidi.
Ehe.
Okay.
Halafu natamani kuwe na Malkia Forbes kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kuna mamalkia wengi sana unajua wana mzigo mrefu yani wa hatari.
Ni kweli.
Nadhani it's about the time tuwatambue kwenye jarida letu la mamalkia, tunaweza tukalita labda Malkia Forbes.
Yes. Yeah.
Tutambue ni mkoa gani pia ambao unaongoza kwa mamalkia wao kuwa na cash madam, kitu kama hicho yani.
Cash Madam. Cash Madam magazine hatari.
Sawa sawa. Naomba kwenye swala la kudrip tunamaanisha kuvaa na kupendeza. Dagea ni mwachie kwamba aliona watu mkoa upi ulipendeza sana throughout.
Aelewe si ndio?
Alafu mengine nafikiri hiyo suggestion ya kuwepo na list yetu tumeshaipokea na ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi, na hopefully before hatujafunga mwaka, kwa sababu pia mkumbuke tunaenda kwenye miaka 10 ya Malkia wa Nguvu. So kabla kuna tutatoa the list. Tumepokea mawazo na tutayafanyia kazi.
Nice.
Yes.
Nice. Aya, mkoa gani ambao umeongoza kwa kudrip zaidi Dagea?
Kuhusu hiyo drip ndo kupendeza.
Tanyooka rangi.
Yaani mikoa yote Malkia wa Nguvu amependeza kiukweli.
Si ndio maana yake?
Yeah.
Yaani karibia mikoa yote. Hakuna mkoa ambao tumeenda Malkia wa Nguvu hawajapendeza. Wengi wamependeza kwa sababu walikuwa wanaelewa, na mara nyingi tunawasisitiza, jamani, ukija upendeze na nini. Labda imekuwa ya utofauti kidogo hii ya juzi ya Arusha.
Aha. Utofauti wako uko wapi?
Ulikuwa kwa sababu sijui lile vazi linaitwaje, lile anajua inaitwaje?
Tulikuwa tuna theme ambayo tulisema watu waende na high tea theme event. Kwa zile fascinators, kwa sababu
Fascinator, vile vikofia sio mlituona?
Ngoja.
Tuliwaona
Sisi wengine hatujui mambo ya
mambo ya Ulaya,
Fascinator hujui?
high tea, yani tea, yani chai ya juu.
yani unajua simu hiyo ni kama ya tuseme mfano wake wa Uingereza.
Oh.
Yani kama vile unajua yale mavazi yao ki queen fulani, yanakuwa style hizo, kofia, vigauni fulani, mikono inawekwa vigloves hivi, yani hii
Kiqueen alivyokuwa anavaa Malkia Elizabeth. Kofia zile. Gloves,
Oh.
kama watu fulani hivi.
kigauni kinaweza kikawa kama Cinderella hivi, kimechanuka hivi, rangi ya kuwaka, kama pinki pinki, kama nyekundu nyekundu, kama blue blue, na kichwa cha kichwani hicho sasa.
Ah. Tari.
hicho ke fascinator.
Kifasineta.
Kifascinata, Sasa kuna mwingine anaweza kalivaa likawa likubwa kama la Malkia mwenyewe Elizabeth, mwingine anaweza akavaa kikawa cha
Ah.
Kama hivi.
kudondokea huku.
Oh, eh. Ah.
Imekuwa ya utofauti kidogo Arusha.
Yes, Sudi, yes.
Hivi mkiwa mnafikiria labda mkoa huu twende tuna na theme hii hapa, huwa mnakuwa mmeconsider nini?
Okay, na hapo nilikuwa nataka niongezee kwa Dagea. Dagea amesema yeye haoni, kwa yeye hamna mkoa ulioshinda, lakini mimi kwa my personal observation, mimi nitakwambia kwa mikoa tuliyopita Mbeya walifanya vizuri sana.
Okay.
Mbeya kwenye vibe, wakiniuliza vibe lilikuwa wapi?
Mbeya,
Mbeya ndio kwa kuna vibe.
Mbeya.
lakini pia kama ulichukua jicho la kuangalia, Mbeya walipendeza, walitendea haki rangi ya blue.
Walipendeza pia ya blue.
Yani walitendea rangi ya blue sana sana, na nitakwambia Mbeya na Arusha wamechuana. Ukiniuliza mikoa ambayo imechuana nitakwambia Mbeya na Arusha.
Mbeya na Arusha.
Then itakuja Mwanza na lastly ilikuwa yes, Dodoma was okay.
Dodoma. Okay.
Okay.
Walikuwa na the best color, lakini kwenye hawakwenda very extra kwa sababu watu Hii mikoa mingine you could see, yani kuanzia Arusha ulikuwa unaona mavazi yako coordinated. As much as hizo vi fascinators viliongezea chachu, lakini unaona.
Kidogo ikaweka utofauti kwa kweli.
Yes, na kitu tunachokuwa tunaangalia mara nyingi tukiwa tunachagua rangi, basically kwanza tunaangalia theme ya mkoa husika. Kama this time around umeona tulishasema kwamba Arusha tutaenda na high tea, baridi ile royalty fulani. Kwa hiyo tukaamua kupick hiyo.
Okay.
Lakini ukiangalia rangi nyingine, mara nyingi tunakuaga tunaangalia production wise na nature ya mkoa, vitu gani vinavyopatikana. Kama Dodoma tulisema twende na lavender. Kwa nini tulienda na lavender? Kwa sababu Dodoma kuna zabibu. Zabibu ndio hiyo papo yenyewe. Au yes.
Ah.
Kwa hiyo ukisema lavender it's more of like a fashion English name ya rangi ya zambarau.
Yeah. Ya pub.
Yes, ndo maana. Lakini pia ukiangalia kama hata from last year, mwaka jana Arusha tulibakia nao hiyo rangi ya blue because of Tanzanites. Dar es Salaam tuliangalia wakati tunaishi duniani, and by the time tuna launch Dar es Salaam ndo rangi ya mwaka ilikuwa imefanyaje, ilikuwa imetoka.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaenda nayo.
No.
So mara nyingi tunaangalia mkoa husika una vitu gani, and then pretty much tukishaangalia mkoa husika unakuwa na mambo gani, tunachagua the colors.
Yeah.
Okay. Ipi ni best moments kwenye mikoa yote ambayo umezunguka ya Malkia wa Nguvu?
Mbeya.
Dagea.
Kwa Mbeya, Mbeya.
Mbeya.
Dagea ni Mbeya. Moments gani ambazo ulizofurahia zaidi?
Mbeya ndo best.
Ulifurahia nini zaidi Mbeya?
A vibe la wanawake wa Mbeya.
Vibe la wanawake Mbeya.
Yani wale usubiri kuambia kwamba njoeni, yani hamna, yani Feru akipiga washafika kwenye stage.
Wana dance.
Ana mambo ya kujisikia sikia nini?
Yes. Wanacheza, yani wanacheza mpaka mtu anapanda mpaka juu ya stage.
We.
Ndio, hawana shida.
Yes, na ndio maana kulikuwa kuna clip nyingi, video clip nyingi.
Kwenye mic studio tukusikie.
Na ndio maana kulikuwa kuna video clips nyingi za Mbeya wakidance na DJ Feru
Za Mbeya.
Walikuwa wana dance, yani walijaa pale mbele kwenye stage.
wakidance kwenye stage.
Wa kutosha.
Okay.
Na movement za Malkia wa Nguvu ambaye alikuinspire zaidi wewe kwenye mikoa ambayo umezunguka, ambao unasema kwamba dai bana huyu Malkia haso zake si mchezo.
Hatari kabisa. Mimi naweza nikasema Aisha Vitumbua wa juzi Arusha.
Ilikuwaje?
We, tupe story yake.
Aisha Vitumbua ni dada. Ukimwangalia kwa muonekano kwanza ni msichana mzuri, au niseme mwanamke mzuri tu.
Mrembo.
Mrembo, yes.
Mrembo na miaka 30 kama sio 32.
Nice.
Ana miaka 30 au 32, kwa hiyo bado mdada, ehe.
Yes, bado ni mdogo.
Lakini pamoja na urembo wake, yani hakujali kwamba eti mimi ni mwanamke mzuri basi nikae pengine nisubiri mwanaume au nidange kwa ajili ya kupata pesa kuendesha maisha yake.
Okay.
Yeye alirithishwa biashara ya kupika vitumbua na mama yake mzazi. Na mama yake mzazi ameshafariki. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana watoto wanamtegemea. Kwa hiyo anasomesha watoto wake, anaendesha maisha yake kwa ajili ya kuuza vitumbua Arusha pale maarufu kama Aisha Vitumbua, ehe. Na isitoshe mwanae binti yake amemaliza chuo, anataka kwenda Malaysia mwezi wa 9, anampeleka kwa hela ya kuuza vitumbua.
Vitumbua.
Nice.
Na vitumbua vyake sasa anaviuza hivi hivi kawaida kama au kuna
Yes. Ndio.
Anyways, yes.
namna anavitengenezea tofauti kwenye biashara yake?
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Wanasema practice makes perfect, lakini kitu kikifanya kwa kumaanisha kinaenda.
Yeah.
So kuongezea hapo kwa alichokuwa nakwambia kuhusu the story ya Aisha, mimi na different stories kwa sababu naamini kila story
Okay.
Yeah.
inamgusa mtu, kila story inabadilisha maisha ya mtu fulani.
Yes.
So nikianza na hiyo ya Dagea aliyokuambia ya Aisha. Aisha anaitwa Aisha Wali, lakini maarufu ndo Aisha Vitumbua, ambaye anakuambia hiyo biashara ni ameanza kuifanya, amerithi kwa mamake.
Aisha Vitumbua.
Lakini Aisha, naomba kwa nini why her story is becoming so special and inspirational. Tunajua tuna watu wengi sana ambao wametokea katika hali ya kawaida au hali ya chini, lakini nani anaenda kuwa extra? Just to give a nutshell, Aisha kila siku kwenye biashara yake anafunga faida ya kuanzia 500,000 hadi 700,000 every day.
Hadi 600,000.
Lazima atengeneze 500,000 hadi 700,000 kwa vitumbua.
Kwa vitumbua.
Ndio.
Ana sio tu vitumbua, ana bites vingine.
Ana vitafuno, ana chapati, ana visheti.
Lakini sasa hawa pale Pangani, nyie mnapafahamu Arusha, pale
Pangani pale
Arusha.
Pangani pale, ina maana yeye anafanya vitumbua throughout, yani vitafunwa throughout. Na vitumbua vyake either umeshawahi kula lakini hujui kwa vya kwake, kwa sababu ana supply kwenye mahoteli, ana supply kwenye masupermarket, ana supply so many things.
Kama ni vya kwake.
Ni kama kuna kwa wenzetu wanasemaga ni white label business.
I see.
Ukienda mfano ndo kama tunavyosema tunavyoenda China, wanauza hizi mic zote. Kwa hiyo wakishaziuza tunaamua kubandika Clouds Radio, Clouds TV, Clouds Digital, lakini one Mike, hiyo ni white label business.
Yeah. Oh.
Ndio kitu Aisha anachofanya,
Okay.
Anachofanya.
kwamba ana uhakika wa kuuza si chini ya vitumbua 500 kwa siku, lakini ana cutlets, ana maandazi, ana vitu vyote.
Ana visheti, ana vitu vingi.
Na yeye she picked kwamba hii kazi ndiyo itafanya kila kitu. Mtoto wake wa kwanza anasoma Kenya, mtoto wake wa pili ndio yuko kamaliza form 4 anaenda kusoma Malaysia kupitia hiyo hiyo kazi ya vitumbua.
Vitumbua, yeah.
Mtoto wake wa tatu anasoma Kenya na wa mwisho anasoma Kenya. Lakini she has decided kwamba ile kitu amewarithisha pia watoto.
Say.
Kwa hiyo watoto wake, kama mtoto wake wa tatu ukienda pale, yeye ndo anachanganya, na kiume ndo anachanganya vile vitumbua, anapika, ni mpishi ambaye.
Oh yeah.
Na wakifunga shule kila mtu anapewa mtaji wake.
Uh-huh.
Labda wewe unapewa mtaji wa let's say labda 20,000
Wote wana
Mm.
wa kuanzia, zungusha mpaka pale utakavyomaliza likizo yako, utakuwa umetengeneza shingapi. Kwa hiyo
Oh yeah.
Nice.
she has started to build that kwa watoto. Na binti yake amemuingizia hadi mtoto yule anasema hii biashara ya mamake, akishafika kule Malaysia anataka akafungue restaurant au sehemu ya kwanza ya Mtanzania atakaye anauza hizi hizi.
Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Noma, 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 noma.
So
Noma sana.
sasa sio malkia wa nguvu jamani.
Ah, Malkia wa Nguvu
Huo
Ah, Malkia Nguvu.
kabisa.
sana tu.
lakini another story ambayo kwangu ni personal, I keep on saying kwamba each story zina change. Kuna mama anaitwa Mama Mariam,
Yeah.
Okay.
tulikutana naye sehemu inaitwa Nyamongo huko kanda ya Ziwa, Musoma huko nadhani.
Mm.
Yeye yule mama alikuwa anatamani kuanzisha shule na ameishia darasa la 4, na sio tu alikuwa anataka anzishe shule kama shule, lakini alikuwa anataka kuanzisha like private school, to own like best private school.
Okay. Mhm.
Na hii wakati ana hii dream, kila mtu alikuwa anamcheka, including the family, mume wake na watoto. Wewe umeishia darasa la 4, unataka ufungue shule ya English medium, itakuwaje?
Unataka shule.
Kwa hiyo yeye alichofanya, unaambiwa start where you are, naamini kwenye ndoto yako, haijalishi.
Mm. Mm.
Yeye the only thing that she was good at ni kupika. Kwa hiyo akatafuta mwalimu mmoja pale pale kijijini kwao ambaye alikuwa hana kazi, akamwambia mimi na hapa nyumbani kwangu, nitakachofanya wewe, mimi nitakuwa naenda kuwakusanya watoto na waleta, wewe wafundishe, mimi nitafanyaje?
Mm. Na wapi?
Nitawapa chakula.
Eh, bana.
Kwa hiyo bure by the time anaanza.
Mhm.
Kwa hiyo watoto wakirudi, unajua walikuwa wanarudi wanafanyaje? Wana share. Kwa hiyo wazazi wanaanza kufanyaje? Kuwaleta. Akapata viela kidogo baada ya kuanza kucharge pale pale nyumbani kwake, akajenga chumba kimoja cha darasa. Ninapokuambia sasa hivi huyu mama anamiliki best schools likija huko kwenye nani Lake Zone, primary, secondary na ni English medium zote, and who knows, maybe one
Wow.
Wow.
day ataenda kufungua chuo.
Say.
Lakini kwa dream yake ya darasa la 4 ambaye hakuna aliyeamini kwamba utakuja kufanikiwa.
Sawa.
Well, story ya tatu kwa mwaka huu ambayo imeniinspire, kuna dada anaitwa Robi ambaye naye katokea huko huko Nyamongo.
Mhm.
Okay.
She's very young, lakini naomba nikwambie kwamba vitu anavyovimiliki amekulia kwenye mazingira ambayo wanasema kwamba mtoto wa kike hatakiwi kusomeshwa.
Mhm. Yeah.
Unajua mazingira dume, mtoto wa kike hatakiwi kusomeshwa, mtoto wa kike hatakiwi kumiliki kitu chochote.
Yeah.
Lakini yeye Robi, babake alimwamini na kuamua kumpeleka shule. Na by the time babake, kwa sababu kule pia walikuwa hawaamini labda kwenye mambo ya kuajiriwa, kwa babake alimwamini akampeleka shule. And then babake akawa anaitwa mke wa mzungu kwa sababu alikuwa ameajiriwa kwenye ile migodi. Kwa over the years anapambana, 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 kafika chuo. Kumbuka walikuwa wanasema ni wastage kumsomesha mtoto wa kike. She got pregnant. Of which the whole society wakasema, si tulikwambia, umeona ulichofanya, umemsomesha mtoto wa kike, hajamaliza, she got pregnant. Lakini baba yake hakumkatia tamaa, akamwambia tutakaa na mtoto, endelea kupiga shule.
Okay.
Kwa anasema kamaliza, akarudi naye kwenye ile ile migodi kuomba kazi. Naomba nikwambie katika watu ambao sasa hivi wana supply yale mamashine makubwa, maana kwenye migodi kuna mamashine kama nyumba, anamiliki hayo.
Yeah.
Yeye kampuni yake ndio ina wafanyakazi wengi sana. Yeye alichofanya, aliangalia fursa. Kuna a lot of unskilled laborers ambao wanapatikana kwenye lile eneo ambao hawawezi kuajiriwa moja kwa moja na mgodi.
Eneo lake.
So yeye alichofanya ni kuregister hawa wote, and then yeye ndo anachukua ile kazi. And as we're speaking, wanamiliki shule, ukiondoa sasa huo kwenye mgodi, na wanajenga shule ingine ambayo it worth like 1 billion.
Eh?
Say.
Na ni wadogo, yani hapo ninavyokuambia watu wote hao wanacheza at 35. Lakini kuna mama mwingine ambaye anamiliki zaidi ya ekari 1500 za mpunga, Mama Jose. Huyo hajasoma kabisa.
Ambaye yeye Mama Jose, unaona uthubutu. Yani kwamba tuseme quarterly au half ya mpunga unaotumika huko Iringa, yeye ndo anafanyaje? Ana provide.
Anauza.
Kwa hiyo stories ziko nyingi kubwa, lakini ni wanawake wa tofauti. Kuna mwingine anaitwa Salma Mipawa ambaye anamiliki migodi. Nafikiri ameajiri zaidi ya wafanyakazi 3700 na ana migodi 11.
Si mchezo.
Hawa ni direct employment ninayokuambia.
Se.
Na huyu mama naye the same story kwamba shule hakwenda sana na alianzia huko chini kabisa, alikuwa kwenye migodi anasafisha wale housekeeping and everything, lakini hakukata tamaa, akawa ana save kidogo kidogo, baadaye sana akaja akaanza ku upscale her game. Akaja akaomba, naomba mnifundishe kuendesha, kwa sababu ukikaa kule muda mrefu wanakufundisha labda kuendesha zile mashini za migodini, kwa hiyo unakuwa unapanda kutoka kwenye usafi, akaanza kuendesha nini zile mashini.
Ile mashine.
After some time nafikiri mgodi ukauzwa, kwa hiyo akapewa yale mafao. Walivyopewa mafao yake, jumla ya mafao yake alikuwa kama milioni 2,800,000. She took risk. Akaenda kwenye hao wachimbaji, sometimes wadogo wadogo wanatafutaga mtu mwenye capital. Kwa hiyo she took that 2.8 million akaenda kuinvest kule kwenye hao wachimbaji wadogo wadogo, tuangalie tutapata nini.
Wadogo wadogo.
Lakini 16 years later, nakwambia Salma Mipawa, 20 years kama sio 16 years later, Salma Mipawa yeye ndo mwanamke mlipaji kodi bora Tanzania kwenye sekta ya madini,
Eh,
Wow.
namba 1.
bana.
That's amazing.
Lakini you can see ni mtu ambaye alitokea kwenye humble beginning. Alikuwa anasafisha tu housekeeping, then akaenda akapanda na akapanda. But bottom line, what I'm learning from all these stories, ukiwa na ndoto yako, iamini wewe wa kwanza, then focus.
Yeah.
Watakukatisha tamaa sana, lakini wewe you shouldn't give up. Hicho ndo ninachokiona kwa hawa wote Malkia wa Nguvu.
Yeah.
Na nadhani sisi kama kamati ya Malkia wa Nguvu au jukwaa na Clouds Media Group ndio kizazi tunachotaka kukikuza. Ya young girls ambao wawe na ndoto zao, waziaminie na ziende juu.
Oya.
Tayari.
Dagea, koti gani ambayo umeondoka nayo sasa kwenye Malkia wa Nguvu?
Na kupambana tu. Kama Malkia wa Nguvu ambavyo wanapambana hawajakata tamaa mpaka sasa hivi wanapewa tuzo, wamekuwa mamalkia.
Si ndio eh?
Ndio hivyo.
Kuna biashara yoyote ambayo imekuvutia zaidi?
Oya, noma sana.
Ya madini hiyo ndio ina hela nyingi.
Kuona jitupemo humo.
I love that.
Umo umo.
Kwenye hela.
Kwenye miji hela, yes.
Madini.
Ah, noma sana.
Madini gani sasa, dhahabu au almasi?
Acha msingi madini.
Yoyote nitaka kukutana nao mradi madini.
Au kikubwa ni madini?
Au sio Kenneth?
Nakubali.
Ah, noma sana, noma sana. Mimi nakubali. Bana, timu imefanya kazi poa sana.
Yeah.
Ah, hivi kwa haraka mikoa mingapi?
Tumeenda kama mikoa 6 tuseme, tumepita mikoa 6.
Sita, eh? Mikoa sita.
Lakini bado tunawatrain tu wanawake. Unajua watu wengi wanaongelea zile tuzo, lakini sisi tumeamua kuwa deliberately kwamba tunatoa tuzo.
Yeah.
Hawa tunaowatambua ni tayari wameshajipata. Kwa hiyo sisi tumeona hiyo haitoshi. Sasa hivi tunafanya vitu viwili. We have two other pillars. Ya kwanza ni street activation ambayo nadhani Dagia anaweza akaiongelea kwa ukubwa zaidi na upana, kwa sababu tunaenda kwenye mitaa, tunasikia sauti ya wanawake na wananchi kwa ujumla, kwa sababu unajua wanasema he for she. As much as unaweza kuongea na mwanamke, kama mwanaume is not getting that concept, inaweza ikawa kazi ngumu. Kwa hiyo tunaendaga kwenye mitaa na tunaongea na wananchi katika hali ya chini kabisa, kwenye masoko, kwenye mastendi, lakini tukifanya nao michezo mbalimbali, kwa sababu sometimes sio kila mtu mwambie mimi nasoma soma, mimi namnyanyua mwanamke. Sometimes the person might get a concept out of the games ambazo tunakuaga tunazifanya. So huko kwenye street activations tuna vitu vingi vikubwa ambavyo tunakutana navyo, lakini pia tunajifunza, kwa sababu pia tunakutana na love kubwa sana ya Clouds Media.
Nice.
Anaweza akaonekana Gea pale, unaulizwa Mina yuko wapi?
Kabisa.
Mina ali anakuja, mmemwacha wapi? So we are also taking this on kama ni opportunity ya kukutana na watu, lakini pia tunakutana kwenye hizo challenges either za chakula, za michezo mbalimbali.
Kupuliza puto.
Ah, niliona ile ya kupuliza puta.
Yes, kwa hiyo lakini ukiondoa hiyo kwenye kuondoka kwenye street activations, tunafanya trainings, mafunzo ambayo tunayaita Maarifa Campaign Tuyajenge Talk, kama ile tulianza na nyie.
Yeah.
Kwa hiyo tunafikiri this is the perfect way ya kujenga na kizazi unachotaka.
Na XXL nakumbuka.
Huwezi tu tukawa na wale red made. Tunatengenezaje next 5 years tupate kina Masalma Mipawa wengine Tunawatengenezaje?
Wengine wa Kutosha. Yeah.
By the way, wakati tuko Arusha, mkuu wa mkoa alitoa speech, akasema kwenye speech yake, akasema usimdharau mtu kwa sababu mtu yoyote anaweza kuwa kitu chochote.
Anaweza kuwa mtu yoyote, ndio.
Kabisa.
Yes, mtu yoyote anaweza kuwa mtu yoyote. Sometimes ni mazingira au circumstances. Kwa hiyo ili tuweze kupata kizazi cha kuendelea kuwa na mabilionea wakubwa wanawake, lazima tuanze kuwa train huku chini. Na sometimes you never know, mtu alikuwa anafanya apati matokeo, lakini tu alikuwa hajui maybe strategic selling au hajui jinsi gani a package branding yake. Kwa hiyo ukichukua mtu amefanya labda miaka 20 lakini alikuwa anafeli kwenye kitu kidogo, wewe ukaja kumfundisha kwenye Maarifa na Tuyajenge, anakuwa ameshaenda.
Yeah.
Nice. Shout out sana kwa mkuu wa mkoa wa A Town.
Kuna kiasi cha pesa ambacho utatoa
Yeah.
Yeah.
we malkia au malkia wa nguvu ambaye ungependa kwenda China. Ni tarehe 2 August,
Okay.
Tarehe 6 hadi 10, no,
6 August,
Oh.
September 6, yes, tarehe 6 hadi 15.
September hadi 15.
Siku 10, yes.
Kumradhi, tarehe 6 Septemba hadi 15.
15, yes.
Umeona, unatoa kiasi cha pesa umo ndani. Sawa, unajua unapata nini? Hebu tutajie unapata vitu gani?
First, kwanza unapata opportunity ya kutangaziwa biashara zako, kampuni yako na Clouds Media Group.
Okay.
Lakini tunakupatia ticket kwenda na kurudi. Tunakupatia malazi ya siku 8 in a 4-star hotel, bed and breakfast.
Okay.
Tunakupatia visa kwa sababu unajua visa za China pia zinasumbua. So with that it comes directly. Na wewe kazi kinachobakia ni kwenda tu kupigwa picha na kuweka fingerprint. That's all.
Bas.
Shughuli imeisha.
Lakini tunakupatia mkalimani. Kama unavyojua China ni Kichina tu. Like China bila Kichina hatuendi. Kwa hiyo tutakupatia mkalimani.
Ni kweli.
Lakini pia utapata usafiri wa ndani kwa sababu tunategemea tuende miji mitatu ambao ni Guangzhou, then kuna Yiwu na Foshan.
Foshan.
Of which Yiwu ni mbali kidogo kwa sababu ni mji wa viwanda na the technology na vitu vidogo vidogo. So kutoka Guangzhou to Yiwu ni kama masaa 8-9 ukisema unaenda na mabasi. With the flight ni kama 3 hours.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tutakupatia flight ya ndani, utapata mabasi ya kukuzungusha kwenye miji ile, lakini pia at the same time ndio hivyo tunataka tutakupeleka maeneo ya teknolojia, kwenye masoko, kwenye viwanda within that $3,000 package hiyo. Na kwa hela za Kitanzania ni kama tuseme kama milioni 7.5 hivi.
Mimi nafikiri ndugu zangu, kina Ephraim Katabi, kina Abdalla Chitale, kina Juma Zimbwe na wote wanaosikizaga XXL, jiandaeni. Mambo kuniambia navaa 42, mimi mwenyewe navaa 42 ujue.
Na vile tunaweza pia tukafanya challenge XXL, mkaregister watu wenu vijana
Unanichanganya. Yeah.
Yeah.
Tuamshe zetu.
wanaotaka kwenda mbele, tukaenda nao.
Of course.
Yes.
Kuna shogake mimi na moja, mimi nafikia zima, mimi naongea naye.
Sawa, maisha.
Yani unajua tukienda James ni mabalkia.
Ndio.
Ndio.
Na by the way, watu ambao wameshaanza kuregister, kuna wanaume wa kutosha ambao unajua wanaume sasa hivi, I was telling you, Arusha wakati tunafanya Maarifa na Tuyajenge for the first time ilikuwa ni Maarifa na Tuyajenge ya kwanza with the presence ya wanaume. Walisema tunazifata fursa hizo hizo mnaenda kuwafundisha na sisi tunataka tuzipate. Kwa hiyo hata hii tulivyoanza kuitangaza, wanaume tu wameshaanza kuregister na wanaendelea, kwa sababu before watu walikuwa wanaogopa, wanadhani labda ni wanawake peke yao.
Sawa sawa.
Yes.
Na hakuna limitation ya kwamba idadi ya watu fulani mwisho wao.
Of course ni nafasi ya watu 100 tu, tunaenda na watu 100 tu because
Ndio inakuwa.
Okay.
tunataka wapate the best of everything.
Okay.
Yes.
Noma kabisa. Lilian, kabla tujaendelea na James nje ya chaki, naomba nikupe nafasi ya kutoa shukrani. Unajua mikoa mbalimbali ambayo mmepita kuna watu wamefanikisha, wameshika mkono in one way or another. Kuna sehemu ilifika ilikuwa isifanyike lakini ibidi ifanyike.